Kwa majina yangu ninaitwa Elisha David Muhunda na katika tamthilia ya Ntemi nimeshiriki kama Mayombya. Binafsi naweza nikasema kwamba ni Mungu tu, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi kama ambavyo wengi huenda wangezani, lakini binafsi ni mazoezi na kujiandaa tu, mimi niseme hivyo.
Bebe, bebe, koja kashi kwanza nango. Hivi na mabizaki nehe muleiza tokitema ng'ombe maboku. Ulichahe unaenda wapi sasa?
Naletwala ntunda.
Napeleka ntunda eti?
Eh.
Hebu tu bebe. Ayo nyantebe, tulaga hana kwitwala munene.
Ntemi. Naletwala
Ifureni kumali yombe. Tulaga hena wanyangu na kwitwala munene. Hivi ukugate chuligwa. Bebe, kwanza ndamajirehe.
Nimezipeleka huko kulisha machungani. Unajua katika swala zima la kazi, especially kwenye, naweza nikachukulia mfano wa wachezaji, lazima wapate kocha mzuri kwa ajili ya kuwa train waingie kwenye mfumo ambao kocha anauhitaji. Hivyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba Bwana Ntemi ndiye alikuwa kocha wangu mimi, kwa sababu kuna wakati nilikuwa naona mbona nipo chini sana, kiwango changu hakitoshi wala hakiwezi kuendana walau hata kwa theluthi katika zoezi zima la uchezaji na yeye. Lakini kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kama ambavyo watazamaji wanamuona, vivyo hivyo hata mimi wakati ninapewa script kwa mara ya kwanza kusoma, niliona kwamba ni mtu ambaye ni mkali, mkorofi, lakini kumbe nilishindwa kuelewa ile ni character tu ambayo imeandaliwa katika story. Lakini nje na maisha ya sinema ni mtu ambaye ni poa sana, lakini akiona upo down ni lazima atajaribu kukuelekeza kwamba mdogo wangu inatakiwa ufanye 1, 2, 3 ili tuweze kwenda sawa sawa. Hapa ninaweza nikasema kwamba nina sini kama tatu ambazo zilinipa wakati mgumu, lakini sini ya kwanza ni nadhani ni msimu wa kwanza kama ambavyo nimetangulia kusema. Kuna sini moja tulikuwa kwenye zizi la ng'ombe. Sasa ndani ya hilo zizi kuna taarifa ambazo nilikuwa natakiwa nimletee kulingana na namna ambavyo kule kwenye Lubaga mambo yanaendelea na hali ya ng'ombe, mifugo jinsi ambavyo inaendelea. Sasa wakati tunapewa action, kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba ni woga ambao ulikuwa ndani yangu. I say, nadhani ile scene nilipigwa almost kama take 5. Yani kwamba tunarudia. Ilibidi kwanza niombe break, mapumziko. I say hiyo scene sitoisahau. Lakini scene nyingine ni scene yangu mimi pamoja na dada yangu Lemi, lakini pia pamoja na Teddy. Kuna scene moja Teddy anatukuta tunapeana umbea mimi pamoja na Lemi kuhusiana na mwanamke ambaye aliingizwa ndani, alikuwa anaishi ndani kisirisiri, aliletwa na kaka. Sasa ile sini nakumbuka Teddy anatufumania pale. Teddy kama ambavyo mnamfahamu, ni mtu ambaye anaongea lugha ambayo kiwastani kama hauna D2 huwezi kumuelewa. Sasa ilinipa changamoto sana kwa sababu alitushtukiza na akaendelea kuongea vile vitu ambavyo anaviongea. Kuna wakati anaongea unaweza ukabaki unajiuliza, kazungumza nini? Natakiwa nizungumze nini? Hiyo pia ni sini ambayo ilinipa changamoto. Lakini miongoni mwa changamoto pia kuna kitu ambacho nilifurahia. Kuna sini moja nilicheza mimi mwenyewe moyo wangu ulifunguka. Nilikuwa kwenye Lubaga. Kuna mtu mmoja alinikuta kule anaitwa nadhani ni Lumanyika. Lumanyika alinikuta kwenye Lubaga, akaja akisema kwamba kwa nini ng'ombe wake wanakufa wa kwetu hawafi? Ile sini kiukweli naipenda mpaka leo, kwa sababu ni sini ambayo ilinifanya nicheze nikiwa nimerelax, lakini sambamba na hilo ni sini ambayo sijui hata dialogue zingine zilikuwa zinatoka wapi.
Hivi kwa nini kila siku ng'ombe zangu zinakufa za kwake hazifi kwa nini?
Sasa kweli na wewe unakuja unataka na ng'ombe wa wengine wafe bila sababu eh? Kama ng'ombe wako wanakufa, wanakufa kwa sababu awali wakashiba. Lakini jambo jingine unaweza ukakuta wanakufa kwa sababu wanaumwa. Sisi ng'ombe wetu wanakula, wanashiba, lakini pia sio wagonjwa. Yaani sisi hapa ng'ombe kufa mpaka tuamue sisi wenyewe kwamba leo tunachinja huyu.
Naona mimi na wewe hatuwezi tukaelewana. Kwa sababu mimi naye mtaka ni Ntemi, sio wewe. Mimi nataka kamwambie Ntemi. Sawa? Huu mchezo huu tutafikishana mbali.
Ah, sasa kuna mambo mengine si mepesi tu, hata mimi mwenyewe naweza nikamaliza. Si unaona kama hapa nimekujibu vizuri tu eh? Sio kila kitu mpaka nimfikishie Ntemi eh? Lakini kuna mengine ambayo kama siyawezi naweza nikamfikishia. Lakini si unaona hata hapa nimekujibu, mimi si mwanaume.
Ipo siku humu hapa hapa kwenu hapa mtakuta zizi lote nimefyeka, ng'ombe zenu wote ni mizoga wote, mazizi yenu yote, alafu ndo mje mnifuate. Ningira nti timuli kuuma nyinyi, ndati muli kuumanya nagenda.
Wewe yaani mimi nikajua kwamba umekuja unasema Ntemi kaua ng'ombe wako, kumbe wewe ndio unataka uue ng'ombe wetu. Yaani kwa nini utake ng'ombe wa wengine wafe bila sababu? Sasa kwa hiki ambacho umekifanya, nakwambia hivi, umeukanyaga moto, lazima utakulipukia. We kumbe utujui sisi wewe. Yaani kumbe unatuona kama vile sisi hatuna akili timamu, si ndio? Nakwambia hivi, utakuja ukutane na moto wa Ntemi sasa. We labda Ntemi umjui wewe. Ah.
Basi habari zimfikishie, sawa? La sivyo mtakuja mnichukie.
Lumanyika, mimi nilijua kwamba umekuja na akili zako timamu, kumbe utena masala. Nakwambia hivi, akili yako kama umeiacha kwenye ng'ombe waliokufa, hapa sasa ndio utamjua Ntemi ni nani.
Sawa.
Unajifanya kwamba wewe ni mjuaji, sisi wengine Kiswahili hatujui. Utakuja ukutane na huyo ambaye anakijua vizuri vizuri kabisa. Yaani nakwambia, kumbe kweli kwa akili hiyo unaweza ukaongoza ng'ombe kweli. Wakiitwa wenye ng'ombe unatoka naona ng'ombe. Kwa wale ambao hawafahamu Lubaga ni nini, maana yake ni sehemu ambayo ng'ombe wanaishi, ni mapolini. Maana yake ng'ombe wanaishi hapo, lakini pia kunakuwa na waangalizi wa hao ng'ombe, kwa sababu hatuwezi tukawachukua ng'ombe wale takriban ng'ombe 1000 tukaishi nao kijijini, maana yake eneo linakuwa ni dogo. Lakini kadri ambavyo mnafahamu kuwa wale ng'ombe wa Ntemi pia ni ng'ombe ambao ni wazuri, wana afya. Sasa tukisema tuwalete kijijini, nadhani vita ingekuwa ni kubwa zaidi. Hivyo kuna maeneo ambayo huwa yametengwa kwa ajili ya kuishi ng'ombe hao, wanaishi kwa uhuru. Ambacho naweza kusema ni kwamba kama ambavyo nimeanza mwanzo, nitaendelea kusema kwamba ni Mungu tu, sio kwa ujanja wangu wala sio kwa akili zangu wala sio kwa uwezo wangu, bali ni kwa sababu Mungu aliamua kitu kilichoko ndani yangu nikionyesha kwa jamii, na jamii pia wamekubaliana na mimi, wamenipokea kwa mikono miwili. Hivyo ninaweza kusema kwamba nilitenda haki kama ambavyo nilikastiwa, ndio maana wamenipokea kwa mikono miwili. Usiwe na wasiwasi Teddy, babako mdogo si niko hapa. Haya, shida nini?
Anko, kulikuwa kuna limbabu huko linanikimbiza.
Limbabu mpaka linakukimbiza manake umefanya nini?
Mimi nilikuwa naponda maembe.
Maembe tu kweli ndio akukimbize? Unajua shida ni moja. Hapa wanakijiji wameshatuona kwamba familia ya Ntemi ni matajiri. Sasa wameshakuwa ni wasumbufu kila siku kila siku. Jamani. Sasa sikia, twende ukanionyeshe hilo limpapo nilikamue.
Anko, mimi siendi.
Ye, Teddy jamani. Twende ukanionyeshe. Usiwe na wasiwasi. Sawa Teddy? Ah, limbabu hilo hapo. Jambo ambalo naweza kusema kwa mashabiki zangu wanaofuatilia kazi ambazo zinatoka katika kampuni ya Kapaya The Great Films, lakini pia kwa wapenzi wa tamthilia nzuri tamu na pendwa ya Ntemi, niendelee kuambia tu kwamba kaeni mkao wa kula, mambo mazuri yanaendelea kuja, endeleeni kutusapoti, lakini pia msichoke kutuombea kwa sababu bila ninyi hakuna sisi. Tunaendelea kusema kwamba asanteni kwa sapoti ambayo mnaendelea kuionyesha, iwe ni mijini, vijijini, lakini pia ni tamthilia ambayo inapendwa hata nje ya nchi. Tunaendelea kupokea komenti nyingi sana, watu wakiendelea kutuombea na kutushika mkono kwa namna ambavyo wamebarikiwa. Kwa mantiki hiyo basi, sasa ninaendelea kurudisha shukrani zangu za dhati kwa Kampuni nzima ya Kapaya The Great Films, lakini pia na jopo zima kwa ujumla, makameramani, directors, lakini pia story writers, hata pia ambao walichukua nafasi yao na kutenga muda wao kuona kwamba mimi Elisha, mimi Mayombya ninafaa kushiriki katika tamthilia hiyo. Hivyo ninachoweza kusema ni kwamba Ntemi utamaduni wetu. Asanteni sana.